Mafunzo hayo ya wiki 2 yametolewa na shirika la kutoka Ujerumani. Kulingana na waziri wa barabara na ujenzi katika eneo la Kilifi Catherine Kenga na afisa mkuu wa uchukuzi Lawrence Bokoro, majanga ya moto yameripotiwa kutokea kwenye mikahawa mingi katika kaunti hiyo na kuchangia mikahawa hiyo sasa iliyo maeneo ya ufuo kupoteza mali ya mamilioni ya pesa.
This is good partnership. Partnership in the sense that they think about Kilifi all the time. It is a plus for Kilifi that people can come and train. Kila mmoja ana jukumu lake pale kuhakikisha ya kuwa magari yako sawa, wafanyikazi wako sawa, na imekuwa ni desturi kwetu ya kuwa kila asubuhi lazima tupate status ya magari vile yalivyo, na ikiwa gari linatoka kwenye kituo kwenda kushughulikia mikasa ya moto, pia katika group tunafahamishwa ya kuwa kuna moto mahali fulani.
Majukumu yetu ni kuhakikisha tumepunguza kabisa hali ya kuwa na athari za moto baada ya kuwaelimisha wananchi na kuwa na vifaa, ni rahisi kwetu kuweza kutekeleza kupambana na janga la aina yoyote. Wazima moto tuko nayo ni takriban watu 67 kwa kaunti nzima, lakini plani yetu ama maombi yetu kwa serikali hii ya ugatuzi ni kwamba tuongeze tena namba ya wazima moto.
There are some months in the year when we experience some drought spells, and it is during these drought spells that in most cases we have an increased number of fire incidents. But the way we are now structured, the way we are equipped, we can now confidently confront these challenges of fire across the county.